Inayozungumzwa nazibagua sasa hizo nyama zenyewe. Kuna wengine ndo washazichuna ngozi, amekaa kama tetracycline. Lakini ujue kwenye ngozi yako na nyama yako kutakuwa kuna mashtaka baina ya hiyo ngozi, hiyo ngozi mpaka itatoa ushahidi mbele ya Allah, na wewe ushaichuna kwa kutafuta weupe. Lima shahidtum alaina, vipi mbona mnatutolea ushahidi sisi? Qalu antakana Allah, anasema hapana bwana, antakana Allah, alotusemesha sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhi antaka kula shay'in, Mwenyezi Mungu ambaye ana uwezo wa kukisemesha kila kitu. Kila kitu anaweza kusemesha. Ngozi itasema hiyo, wewe jipurepure tu kwa kuichuna chuna hiyo. Na wanaume sasa wapo ambao wanakula vidonge na wao weupe, wapo hao wanaitwa masharubaro, lakini mimi nawaita shari uharo, hawana lao jambo, wanaitwa masharubaro hao, mayo si madegani. Na wengine huona ufahari, umepata bwana sharobaro. Na kweli sharobaro atakupakia humo ndani ya baro. Tuangalie nyama yako, nyama yako, nyama ipi? Nyama ya kiwiliwili. Nyama hizo zitakwenda pata tabu, zitakwenda chomwa kwenye moto. Nyama hiyo itakwenda teketea kwenye moto. Leo umeipaka piko, leo sijui umeigeuza, leo umeifanya hivi, lakini jua kwamba nyama hiyo itakwenda chomwa. In fasada dinuka faqad fasada amaluka wa lahamuka, kama itaharibika dini yako, vitendo vitateketea vile vile vitaharibika, na nyama yako itaharibika, na nyama itaharibika. Nyama nyingine, nyama ya ulimi, na watu ndo mifano yao, na nyama zetu za ulimi tunazo ambazo tukipeana, na mengineyo sisemi, ambayo niloyaona sijui ambayo tunafanyiana balaa tu. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ausema ulimi, inna akthara khataya ibn adam min lisani, makosa mengi anayoyafanya mwanadamu huyafanywa kwa ulimi wake. Jamani nye tantarira, vibaraza, uropokwaji wa ndimi kwa wake zetu sisi wanaume na nyinyi wanawake kwa wake zenu, mpaka kwa watoto kupeleka laana. We jibwa we, mtoto anaitwa jibwa. Basi dini imeharibika, ndio maana unakuta na ulimi nao sasa unakwenda khata, unachukua makosa. Jibwa we, njoo huku, jibwa mmoja we, usojijua we. Kwa hivyo jibwa unakuja kutahama kina hizi nguo hazimfai jibwa, toka lini akavaa nguo? Ndio maana yake. Kakonda mwanangu, nguo hazimfai. Ulimi wako mwenye ulimwita jibwa. Kuna madhara, usije ukasema mtoto karambishwa, wakati wewe wa ulimi wako unatosha kuwa kirambishi. Ulimi wako unatosha kuwa ni kirambishi kwa maneno yako. Usije ukasema umerogwa, sipati wachumba, nimerogwa, sijui hivi. Ulimi wako unatosha wewe kwamba usipate mchumba. Unakuwa kama upanga ulimi wako, huna ule ulimi angalau waponje ponye ponye, angalau watu wakapata salama. Inna akthara khataya ibn adam min lisani, makosa mengi anayofanya mwanadamu anayafanya kwa ulimi wake. Baraza baraza hizo za pembeni pembeni, mipasho, harusi zikiwepo, wanawake sauti zenu ndo zinasikilikana zaidi, mpaka wanaume wanapata hisia fulani, vigeregere kidogo. Unamsikia mtu kigeregere cha kupiga na bwana wake ndani, anakwenda kitoa kwenye hadhara ya watu. Ni mambo yanahitaji mazingatio sana hayo, sio maskara. Hii ni katika sehemu ya hiyo nyama, walahamuka lahamuka, na nyama yako, nyama yako. Kama imeharibika dini, amali inaharibika, na nyama ndio inaharibika hiyo. Si kama labda nyama ile tu kwenye freezer, tunazungumza nyama hiyo ambayo inozungumzwa hapo. Mwenyezi Mungu anatupa tahadhari na nyama hiyo, na Mtume ndo amesema haya. Isitoshe nyama hiyo inakwenda zake, Vile vile kuna manyama vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema akinidhaminia matatu mtu na kwenda kumlipa na kwenda kumuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye namdhaminia pepo kwa Allah. Matatu hayo ikiwemo huo ulimi tunaozungumza, halafu linakuja tumbo, halafu tena anakuja huyo jamaa huyo, anakuja mganga kienyeji. Huyu mganga kienyeji mshirikina, mara anamkataa Mungu, na nitatoa tafsiri yake baadaye. Tuko pamoja na tutakuwa pamoja, asokuwa pamoja na siye tena shauri yake. Tusemeni inshallah. Ha? Nyama zingine ni tumbo. Hajapatapo mwanadamu kufanya shari kama kulijaza tumbo lake, ikawa watu hawachagui vya halali wala vya haramu. Vipi tutakuwa sisi ni watu wa imani? Vipi tunaweza kuwa sisi ni waumini wakati tumbo bado tumbo halichagui mpaka sasa? Wako watu tayari, maana mtu anaweza kusema maharage yanamdhuru, lakini haramu haimdhuru. Kuna wanokunywa pombe matumbo yao wakati ya pombe. Kuna ambao wanapata chakula kwa kupitia njia zinaa. Yoyote anayekula chakula chake kwa kupitia njia zinaa, basi ni sawa sawa na kuchukua utupu wake akakata akala. Na mtu nasikia nitafanya nini na mimi mjane? Kama utakuwa mjane basi utakuwa mkesho kutwa au mjuzi. Mimi mjane wa Mungu, sina cha kukifanya, sina baba hapa nilipo, sina mama hapa nilipo, sina kaka, sina mjomba, niko yatima mimi. Yatima wewe ushakuwa mtu mzima una miaka 40, yatima gani wewe? Yatima wa dini huijui, ndio yatima uliokuwa nao. Yatima wa Mungu hapa nilipo. Yatima wa dini huna, huna dini, huna darasa, husikii chochote, wewe upo kama si yatima na kweli yatima, wewe unasema kweli yatima, lakini yatima kwenye dini. Na wanaume si wengine tumekuwa mayatima, hatuwasomeshi wake zetu wala hatuwapeleki kwenda kusoma. Basi na wanawake wao yale ya kutudaisia sasa hawayajui. Wanayajua moja tu, wanayajua yale ya kudai kwereche kwereche msumeno. Mbona walofahamu washafahamu, msijitie pambani bu. Tumswalieni Bwana Mtume. Anasema bidamu msumeno unafanya kazi na sipasuliwe mbao, sipasuliwe. Wewe je, moyo wako umeshaupasua? Ikapita ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala, akapita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hata an yakuna Allah wa rasulahu ahabba ilayhi mimma siwahuma, hawezi kuamini mmoja wenu mpaka mapenzi yake awe anampenda zaidi Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndo hali. Sasa tuangalie nyama hii. Na leo mwanamke yuko tayari kukipokea chakula cha halali au cha haramu. Mumewe kaja na bata kubwa, anasema lipitishe huku wasilione, lipitishe kwa huku mume wangu, majirani wa hapa noma. Wakeshaona kaingia bata, basi wao tena vibakuli. Yeye yuko kwenye uroho tu basi, na amekuwa yeye kazi yake kiwanda chake kutengeneza kinyesi tu basi. Wasione vitu watu wa hapa wambea kama nini. Na wakati unaambiwa kama wewe ni muumini wa kweli, umepika chakula chako, umepika mchuzi wako, engeza katika ule mchuzi uwafanyie na ndugu zako majirani. Leo unafutari Ramadhani ndio unajidai kupeleka kibakuli, jamani Na wengine hujidai leo nafutarisha, unafutarisha mke mwenzio husemi naye, si ungemwita mke mwenzio kwanza mkafutari. Hujidai mtu mabobishi, leo nafutarisha leo. Nakwambia njooni kina Anti Muzne.
Mke mwenzio husemi naye, unafutarisha nini? Uumini wako wapi? Umemwekea bati mke mwenzio, akija umenuna kama mlango uliotiwa kufuli, hapati kuliona jino lako, na akiliona analiona kwa roho huku donge jidai kutoa hii meno, na mtu liko halicheki kweli, utalijua tu, maana linatoa ile neno tu, lakini nyoyo imekasirika kwa tafikiri tunataka kutafunana. Balaa kweli kweli. Tuko wapi? Wala hamuka la hamuka, na nyama yako nyama yako. Mtu ambaye asiyechagua halali wala haramu atakwenda kutupwa ndani ya mashimo ya moto, wala asichaguliwe mlango gani atakwenda kupelekwa. Ndio wanapopatikana watoto wa siku hizi kwa vyakula vya haramu. Halisikii toto hata mlifanye nini, liko nunda litapigwa, alafu natuniana hivi na mama yake, njoo nitakutia tengure wewe. Mpaka malezi yanakosekana kwa sababu watu wanakula vyakula vya haramu. Maradhi kuwa mengi kwa sababu ya vyakula vya haramu. Ibada zinakataliwa kwa sababu ya vyakula vya haramu. Hakuna dua kwa anayekula chakula cha haramu, hakuna amali yake yoyote inayokubaliwa. Wala hamuka la hamuka, na nyama yako nyama yako. Nyama ya tatu ambayo Mtume anasema kama atadhaminiwa hiyo zitakuwa salama katika nyama hizo, basi vile vile nayo vile vile ni utupu, sehemu ya siri. Nyingine inasema atakayedhaminia sehemu mbili, ulimi na utupu, lakini iko nyingine inazungumza ulimi, tumbo na sehemu ya siri. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao tupu zao wanazihifadhi. Zinahifadhiwa vipi? Zimevaliwa suruali ndo basi ndo kuhifadhiwa kwa utupu huko? Au wanazivalia kondomu siku hizi ndo kuhifadhiwa kwa utupu huko? Ila ala azwajihim, kumbe utupu unahifadhiwa si kwa kuvaliwa nguo tu. Ndo maana mke akapigwa mfano wa nguo kwa kuhifadhi ule utupu usende kwa mwingine. Ala azwajihim, kwa wake zao, au ma malakati aimanuhum, au kwa wale ambao wamemiliki kwa mikono yao ya kiume. Fa innahum ghairu malumin, kwa hayo hao hawatolaumiwa wala hakuna kokoro mbele ya Allah, hakuna tatizo lolote, ni halali yao hiyo. Faman batagha waraa dhalika faulaika humul adun, na yoyote atakayetafuta njia kinyume na hapo, ikiwa vijana wanaume wanaita masturbation, wanapiga bation, ama wanawake na wao watakuwa wanatumia shughuli zao za kujikandakanda kwa maji ya moto, hao wanatafuta ugomvi na Mungu. Sasa na kuna wengine hawataki kuolewa kwa mambo hayo. Sema nikishapata maji yangu ya moto, usije kafikiri anapika chai. Ndio namna hiyo. Tukipata pahala tugonge tuweke sawa. Kama hapajagongwa hapakai sawa. Isipokuwa watu kwa wake zao. Leo mume anaongeza mke, wewe unakimbia mwanamke wewe. Muumini gani wewe? Ina maana wewe vita huwezi. Huwezi mapambano, hujiamini. Na ukimwona mwanamke anakimbia hapana sababu, mwanamume anajitahidi uadilifu, mwanamke anakimbia kwa kusikia mumewe kaoa, anajijua huyo ni zero, atobaki hapo ndo mwanamke. Ukimwona mwanamke mumewe ameoa wake wawili ama watatu au yeye ndo wanne, jua huyo mwanamke kweli. Rijalu la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah, hao wanaitwa rijalu, vigogo hao, soma sara huyo mwanamke kidume dume, huyo mwanamke ana nafsi ya kidume, ameweza kuvumilia. Ambia hashughulishi, si mkewe, basi hakuna tatizo, na mimi mkewe, kama anayaweza na mimi nayaweza, akitandika na mimi natandika, akiweka shuka la nani sijui tausi, mimi namwekea shuka la mpopo, namna hiyo.
Akimpigia fumbo sijui I love my sweet, mimi namtilia I love my darling. Subhana, tumswalie Bwana Mtume, sio mchezo. Kwenye simu anakipigiwa yeye kamwandikia, anamwandikia, maana wengine huwa kila mmoja anapomwandika mumewe. Kuna wengine tena ndio wenzangu mie wasiojua jambo, Mungu atunusuru. Babake Juma, ikipigwa simu inakuja babake Juma. Una kazi we. Kumbe wewe uko nyuma kweli wewe. Unataka kujifanya uko nyuma kuliko mkia? Na hapa hapa kama sasa hivi tutazipiga simu, tuambie simu ya mume wangu namba ngapi? Simu ya mume wangu namba hii, tumpigie mtu alikuta babake Juma au Edi, mume jina lake Muhammad anamwandika Edi. Kama Ali anamwita mume babu Ali. Babu yako unaweza kulala naye wewe? Ala. Unajitia pambani wewe. Babu yako utalala naye? Lazima uangalie vipi. Wala hamuka la hamuka, na nyama yako nyama yako. Wadamuka damuka, na damu yako iwe salama. Dini ikiwa salama na damu lazima iwe salama. Kumbe magonjwa ya ukimwi yameshatangazwa zamani. Kama watu dini yao si salama, basi na damu ita